Tangu tupate uhuru haijawahi onekana. Maneno ya barabara, maneno ya stima na maji, maneno ya soko.
Sasa kutoka Chambeke hapa naenda kuanzia upande ile ingine, kutoka Emali inakuja mpaka Ikia. Tunaelewana jameni? Si Ukambani nimesema tutabadilisha, na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Fitina, chuki na ukabila haiwezi kubadilisha Makueni. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye pamoja. Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane, sio? Bas, sasa niko tayari. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Leo mimi nilisema hapa tutapatiana title deeds ya watu wa hapa, na title deeds ziko hapa, na tutapatiana chache, zile zingine mimi nataka DCC wa hapa. Ako wapi huyo DCC? Bwana DCC, simama hapo. Huyu DCC wenu kaja hapa juu ndio wananchi wakuone vizuri. Huyu DCC wenu nitamwachia title deeds zile zingine zote, ahakikishe ya kwamba kila mwananchi, kama ni leo mpaka kesho, kila mwananchi mpaka aende nyumbani na title deed yake. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo title deed imelipiwa na serikali, hakuna pesa ya kulipa. Wewe unachukua title deed, unahama, unaenda nyumbani. Tumeelewana watu wa Makueni? Watu wa Kilome tumeelewana? Kasikeu je, tumeelewana? Tuko pamoja? Bas, wapi ngoma hiyo ya title deed? Endelee. Okay. Okay, my friend.
Sami Kinyanjui Ngoloma. Aje apate hati miliki yake. Alafu Johnston Chalo Kumaka, Mumbua Mutungwa, Mumbua Mutungwa, Gibson Maweu Ngondu, John Mulwa Ngili, Nduko Kimatu, Nduko Kimatu, Philip Kisoi Musau, Richard Kitulia Kieti, Richard Kitulia Kieti, Mawenu Kilonzo, Justus Maweu, Justus. The next one ni ya Catholic Diocese of Machakos, ichukuliwe na Jackson Mutio, Catholic Diocese of Machakos. Julius Kingo Mutivo, Mativo. Ya mwisho kwa sasa, Your Excellency, Augustus Kingo Musau, Augustus Kingo Musau.
Zingine Nawacha kwa huyu kijana, utahakikisha kila mwananchi amepata title deed yake, sio? Very good. Sasa ule mtu yote kabla hujaondoka, ongea na Bwana Njeru hapa, atapangia wewe title deed yako. Tumeelewana jameni? Na kwa sababu mimi nimeshuka hapo kwa mission yetu ya Katoliki hapo, si ndio? Watu wa mission ya Katoliki wako area waliniuliza nisaidiane na hawa hapo. Sasa nimewatafutia shilingi milioni 2 ya kusaidia hiyo mission, ile madarasa wanafanya pale, ndio waendelee na kazi ya kuhubiri Injili na kusomesha watoto wetu. Si namna hiyo? Tumekubaliana jameni? Sasa nyinyi watu wa Kasikeu mnaniambiaje? Ati mnasemaje? Mutaenda na ile watu ya ukabila na wale watu wa chuki, wale hawana mpango, wale hawana sera, wale hawana plan. Mnasema tupange hii Makueni pamoja na nyinyi, tuende mbele pamoja. Hebu nione wale wanasema tuende mbele pamoja. Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you. Thank you.